Top of the hour, manze.
Naam.
Nataka tuanguke na kitu moja, quote moja mtaani, kila mtu anaijua, bro. Na we kama muhenga na muhenguzi, napenda vile, yani nasikia raha sana vile unanichambulia, unaniletea, unanipekulia, unaniwekea hapo, mimi naichukua tu nikiwapea.
Ehe.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Buda wanasema teach someone to fish than to give him the fish. Unaipata aje katika ukongwe wako wa tajriba ya maisha? You rather teach me how to fish than give me a fish, bro.
Nikiwa nakupatia fish tu vile umesema. Nikiwa kila mara nakupatia samaki, you will be so comfortable. Na utakuwa unajua DOG anakuja na nini? Na samaki. You get it?
Yes, sir.
Hautajua challenges ambaye mimi napitia kufikia samaki. Na siku nitakosa samaki je?
Nitaanza hata kukutusi.
Hey,
Niseme ule alikuwa anaringa pesa imeisha.
vile watu huongea kuhusu one of prominent man here in Kenya ambaye amesaidia watu. Wengine husema ni PR. Na mi nimeona anachukua watu ambaye wako mentally ill, anawapeleka rehab nini nini. And he's trying his level best. Na nimewahi ona akijengea watu manyumba wakati manyumba zimeungua. Lakini wengine husema hizo ni PR. Sasa sijui ni PR aje na umejenga nyumba watu wameingia. Now that is the context. Now, teach me how to hustle so that I face the challenges. I know how to get things on my own.
Yes.
Ndio wakatumia hiyo ya teach me how to fish, not to give me fish. Because angalia lake na uangalie ocean, bro. There are a lot in the lake. Kuna lot of things ambaye una rub your shoulders with in the lake. Lake kuna high tides, lake kuna hippos na kuna crocos. Na kuna ile nyakoi ambaye anytime inaweza beba mashua. So you have to face such challenge, which means I have to take you and tell you, Kali, this is where I get fish daily. This is the place. So I teach you how to get that fish. When I teach you how to get that fish, you see all the challenges that happens in the lake. Same to the ocean. Now in the normal life.
Exactly.
Now we move from water and come outside.
Exactly. Yaani napenda kabisa vile unaileta jo. Unaitoa mwisho wa begi.
Mwisho wa begi.
Unaileta juu. Wanaichukua tu kiurahisi.
So if you have a kid, you have to train this kid on how to be independent.
Yes.
This example is always good by Indians. Wahindi mara nyingi hutrain mtoto kutoka utotoni.
From the grassroots.
Na utaendaga dukani utakutaga mtoto muhindi hapo ndani. Kama huyo mtu bado ana watoto wadogo, utakutaga mtoto muhindi hapo ndani. This kid is gaining skills na anajua vile hizi vitu hufanyika.
Exactly.
Na huyu mtoto atajua all the way mpaka pahali baba yake hutoa goods to this store. So he knows very well this is how to handle this situation, this is how to handle this situation. Sisi tunakaga nyumbani tunangojea wazazi.
Nini?
Baba asipoleta basi imeishia hapo.
Exactly.
You get it? But ule mwenye ametrainiwa all the way from down knows how to hustle. Anaweza sema badala nikae hapa. For example, mimi sasa. Immediately I finished class 8, not form 4. I went direct to Jua Kali.
Ujitume.
You get it?
Yeah.
Then from Jua Kali I came back to school now.
But you have seen life. When you muhenga. Yes.
Now I joined Form 1 in May, in March.
Hey. This is one of a kind. Exclusive on No Idea Podcast.
March 5th.
Ni Jua Kali kwanza.
Hizi mikato za hapa Eastlands, hakuna pahali sijui chochoro. Not unless imejengwa affordable house.
Continue, sir.
So, I came back. So I was in school. But mimi niko shule those 3 months. Shule ikifungwa, niko Nairobi napiga jua kali. So after form 4, nimeenda nimesomea vitu zangu. Saizi market ni mbovu, especially ya hoteliers kama sisi.
Exactly.
Haupati consultancy, haupati mtu anakuemploy. Because watu wanaangalia age, pia wanaangalia experience yako and all that. Alafu wanaangalia, am I here to make money? So anaangalia, if I pay this guy 200,000 a month, why don't I talk to a young guy in his mid 20s to run this business and I pay 40K? At the end of the day, I make my money. It makes sense on business level.
Yes. Business wise.
Yes.
It makes sense.
Yeah. So you see, we've lost it. So what is helping me nowadays?
Skills.
Skills. Apart from running this school, every weekend mi niko garage kabisa, unanikuta nikiwa mchafu kweli kweli, bro. So I have been taught how to fish, not eating fish, because ningesha face challenges. If I didn't have job, maybe ningesha rudi home kwanza. But because I learned from different angles, nikajua you have to know how to make something, then you can be comfortable.
Exactly.
I'm not yet comfortable to date. I'm still fighting to be comfortable.
You must. When a man is comfortable, he's about to fall.
Yes, that is very true.
Comfort zone destroys men.
Babu Owino, I think he was once asked, kwa nini amesoma ana nini mingi sana? Alisema, education is the key to success. So he need many keys to open many doors.
There's no problem with having many keys with open doors.
Yes. So that is what I can say about teach me how to fish, not to feed me fish. Show me where to get, so that I face the challenges of getting it.
Yes.
So I learn on how it is hard to get it. So I can get it, which means if I get it through that hardship, also I'm not going to waste it.
And you'll also not take for granted those people who have supported you in either way or the other.
Yes, exactly.
Step in at the place that we step in. No idea podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.